I know that this is a heartbreaking situation. I know that we are all frightened and concerned. I too am concerned. But I want to assure you that I am sparing no available resource to find that plane.
Ni Rais wa Malawi Lazarus Chakwera akieleza masikitiko yake na kuwataka raia wa nchi hiyo kuwa watulivu wakati zoezi la kutafuta ndege ya jeshi aliyokuwa akisafiria makamu wa rais wa nchi hiyo Saulos Chilima na maafisa wengine tisa kupotea. Ndege hiyo ilikuwa ikitokea mji mkuu wa Lilongwe kuelekea Mzuzu kaskazini mwa nchi hiyo. Akitoa taarifa kwa umma jana usiku, rais wa Malawi amesema tayari amewasiliana na nchi jirani pamoja na washirika wao kimaendeleo kuweza kusaidia zoezi hilo la utafutaji.
We have already contacted neighboring countries as well as development partners, including the U.S.
Tayari tumewasiliana na nchi jirani pamoja na washirika wetu wa maendeleo ikiwemo serikali ya Marekani, serikali ya Uingereza, serikali ya Norway pamoja na serikali ya Israeli.
government, the British government, the Norwegian government, and the Israeli government, who have all offered support in different ways, including the use of specialized technologies that will enhance our capacity to find the plane sooner.
Nchi zote zimeahidi kutoa msaada kwa njia tofauti, ikiwemo kwa kutumia teknolojia maalum ambazo zitatuongezea uwezo wetu kwa ajili ya kuipata ndege kwa haraka.
I most definitely our capacity to find the plane sooner.
Ni rais wa Malawi. Na kufuatia taarifa hiyo basi, muda mfupi uliopita nimezungumza na mwandishi wa habari kutoka nchini Malawi Ephraim Mkali kujua zaidi juu ya tukio hilo.
Ndege hii ambayo ni ndege ya jeshi la kujenga taifa hapa nchini Malawi, MDF TO3, ilikuwa imembeba huyu makamu wa rais Dr. Saulos Klaus Chilima, ambapo alikuwa anaelekea kwenye msiba aliyewahi kuwa waziri wa katiba na sheria, pia tena aliwahi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali hapa nchini Malawi, Ralph Kasambara, huko wilayani Nkhata Bay. Ndege hii ilishindwa kutua katika uwanja wa ndege wa Mzuzu. Wakati wanawasiliana hao wanarubani waliambiwa kwamba warejee Lilongwe. Sasa wakati wanarejea ndio walikumbana na dhuruba hiyo katika forest ya Chikangawa. Ilikuwa asubuhi sana.
Hili suala limeiweka Malawi katika hali gani?
Inaonyesha kusema kwamba haina uwezo wa kufuatilia mambo ya namna haya, majanga kama haya yakiwa kama yametokea, kwa sababu ninapozungumza hapa kwa sasa ni kwamba hao wanajeshi walikuwa tu wako msituni humo kufuatilia.
Raia wa Malawi wanalizungumziaje tukio hili?
Baadhi ya vyama vingine vya kisiasa hapa nchini Malawi vimeshatoa press statement zao kusema kwamba kuiomba kwamba serikali inatakiwa iwe wazi katika suala hili kwamba ni nini hasa kitu ambacho kimetokea kutokana na hii, na wengine wanasema kwamba ndege hizi aina za drona dash 228 ni ndege ambazo ni za kizamani sana, ni ndege ambazo hazitakiwi tena hata kutumika. Wananchi wengi kwenye mitandao mbalimbali, watu wengine wanasema kwa nini hasa kama inakuwa kama amechelewa hivi kuomba nchi zingine kwamba zisaidie kwa sababu swala hili limetokea asubuhi.
Ni mwandishi wa habari kutoka nchini Malawi Ephraim Mkali akihitimisha mazungumzo nami.